Habari zake ya kwamba anataka hata akikuona mtu anateseka, hata akikuona mtu anahuzunika, hata kama wataalamu wamesema hii ni kawaida, lakini mimi nasema maandiko yanasema hii sio kawaida. Nisikilize mwanadamu wa aina yoyote, kwa cheo chochote na nafasi yoyote, hata kama madaktari wa Muhimbili, hata kama madaktari wa India wamesema kuuma macho, kutumia miwani ni kawaida, vidonda vya tumbo ni kawaida, moyo kutanuka ni kawaida, masumbufu ya hapa na pale ya kujikuta unaugua ni kawaida. Bwana analituma neno kwako jioni ya leo, anasema ya kwamba hayo sio kawaida. Wewe uliumbwa kwa sura na uliumbwa kwa mfano wake, uliumbwa kwa mtazamo wake, haukuumbwa na wataalamu. Haleluya! Haukuumbwa na hospitali iliyoko India, uliumbwa kwa neno. Kama kuna kitu wataniua, wataniua kwa kuambia nataka kupona, eh? Ila tu mimi waniombee. Mimi siwaombee Mungu awaponye kirahisi hivyo. Mimi siwaombee Mungu awaponye kirahisi hivyo. Mimi tuanze. Naongea popote unapoona naumwa, ni sauti ya Mungu. Kuna jambo, kuna mtu umemuumiza. Ukiona unaumwa, ni sauti ya Mungu, kuna mtu. Na tatizo hilo usipoliondoa, penda cheo unavyopenda, linakuondoa. Zungushiwa madaktari wa uhakika, tatizo linafanyaje?
Na kuondoa.
Linakuondoa. Watakuzunguka wale mabingwa, watashuhudia kwa macho yao unashuka kilindini. Na mimi kama nichukia kwa hilo, niko tayari. Hao watatuma watu sasa hivi, kamkamateni yule. Na tuseme waje wanikamate. Sasa kwa hilo sifi. Kwa sababu hata nikienda mikononi mwao watarudia tena kuangalia clip. Alikuwa anasemaje tumkamata? Alikuwa anasema Mungu wake na yeye hawapendi sisi tuwe tunatumia miwani.
Wamefanyaje hapo?
Mungu wake na yeye wanasema eti tulikotokea na yeye tulitokea kumoja. Wote tulitoka kwa sura yake na kwa mfano wake. Yeye anataka tuwe vile tulivyotoka kule. So, mwache msimu. Mwache uso kama mangumashi wale. Sio kama mangumashi wale. Mimi nakusomea Biblia hii. Naifukunywa hii. Soma Zaburi 91. Soma huyo jamaa huyo.
Twende jamaa huyo. Some.
Soma huyo jamaa na soma.
Mahali pasiri pake aliye juu.
Aketie mahali pasiri ni wapi? Mahali pasiri pake aliye juu ni wapi? Hapa. Mwambie jirani yako hapa. Hapa.
Hapa
Kwenye mitandao mwambie jirani yako mahali pasiri ni hapa. Kama unaona hapa hata wanaokutafuta wanaokudai madeni hawaji kirahisi. Kama kuna wanaume wanataka kutongoza hapa hawaji kirahisi hapa. Wanapita utafikiri ni nzi kwenye moto. Hawaji rahisi. Hata maskari wameanza tu vituko juzi juzi hapa. Ndio wanakuja kukamata mtu kanisani wakati wa ibada. Lakini nitarudisha hiyo utaratibu. Watakuja kwanza kuheshimu. Hapa hata askari kiujumla kwa adabu kabisa ya kumheshimu Mungu. Hata askari hataki kukamata mtu hapa.
Sahihi kabisa.
Anatakiwa akae kule nje asubiri ibada ishe. Lakini sasa hivi wanafujo, hata adabu hawana. Kwa sababu wanajua kanisa ni yani ni vituko tu, ni fujo tu. Yaani ni fujo tu, tutarudisha adabu ya kanisa. Moses Kulola wakati wanasumbuana na Lazaro. Wanasumbuana na Lazaro. Kulola alikuja Mbeya kwa Mwaisabila mwaka 90. Lazaro kashuka mpango. Maaskari waje wamkamate. Kulola yuko anahubiri kwa Mwaisabila. Maaskari wakaja wamkamate Kulola, waling'atwa na siafu mwili mzima, walirudi. Siafu walikotokea hawajui.
Sutia siafu wote, tena simu zile zenye utata utata zile.
Zile kubwa kubwa baba.
Maskari walirudi, walimwambia Lazaro, achana na huyu mtu, achana na huyu mtu, achana na huyu mtu.
Yo. Napenda
Achana na huyu mtu. Tutarudisha hiyo heshima tunakokwenda, yajayo yanafurahisha. Aketie mahali pasiri pake aliye juu. Hapa hata kama ulikotoka kulikuwa na homa homa, hapo unakuta huelewi uko imeenda wapi. Hata kama